Saba katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam, na baadaye taratibu za kusafirisha kuja hapa jijini Tanga zilifanyika. Nyuma yangu ni waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanga na nje ya Tanga ambao wamefika hapa eneo la Usagara Muheza, nyumbani kwa marehemu Ally Mohammed Kibao kwa ajili ya taratibu za kumpumzisha. Sharifu Ali ni mdogo wa marehemu Mohamed Kibao na hapa anaeleza namna ambavyo familia imepoteza mtu muhimu aliyekuwa akiwaunganisha kwenye mambo mbalimbali.
Msiba mzito, si msiba mwepesi, na huu umetokea mzito kwa sababu ya jinsi ulivyotokea. Masuala mengine nafikiri yanaeleweka, alikuwa anasafiri akachukuliwa, ni mtu ambaye alikuwa akipenda watu wawe pamoja na hapendi kabisa kuona watu wamevurugana. Yuko tayari kusamehe, yuko tayari kubeba lawama kwa ajili ya kuleta mshikamano katika familia.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili ambalo wamezungumzia marehemu Ali Kibao alikuwa mtu wa namna gani.
Ni mtu mmoja mkarimu, karimu sana ndani ya Usagara Muheza na nje ya Usagara Muheza.
Na tunaposema kinaumiza, ina maana tunajifunza kupitia mwenzetu kwa lililompata. Hatujui na, kila kitu kina ahadi zake, lakini inafika stage unaona mbona hivi, kesho naweza ikawa ni mimi.
Akitoa salamu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema kuwa licha ya tukio hilo la Ally Mohammed Kibao, lakini wapo viongozi wao wengine ambao wametoweka na mpaka sasa hawajulikani walipo, hivyo amemuomba Rais Samia kuunda tume maalum ya uchunguzi.
Mheshimiwa Masauni, wote tumesikia kauli ya rais jana, lakini kauli ya rais ambayo inaelekeza vyombo vile vile ambavyo sisi ndio watuhumiwa namba moja wakajichunguze wenyewe, tunaona hiyo haiwezekani. Hii nchi haitarekebika. Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha. Ninawaambiaje hizi familia kila siku wananiambia, Mbowe, unapeleka wapi watoto wetu?
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni ni miongoni mwa waliohudhuria mazishi hayo, ambapo amesema serikali imeshaanza uchunguzi wa kuwabaini waliojihusisha na tukio hilo.
Kwa jambo hili nahakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi tuweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua.
Mwili wa marehemu Ally Mohammed Kibao umezikwa kijijini kwao Darigube Maere, kata ya Tongoni, hapa halmashauri ya jiji la Tanga. Mariam Shedafa, Azam News.
Na sasa wacha tuangazie baadhi ya matukio ambayo inatajwa kwamba yanapotokea basi kuna hali ya mambo yanakuwa hayako sawa sawa. Athari za utekaji na mauaji kwa nchi ambako kunakuwa kunatokea matukio haya, inaelezwa kwamba utekaji na mauaji vinapunguza imani ya uwekezaji, lakini pia uhalifu ukikua, uwekezaji unapungua. Mauaji yana athari mbaya zaidi kuliko utekaji, na utawala wa sheria ni kichocheo cha uwekezaji. Na hayo yote basi ni kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia na ikiangazia kuanzia mwaka 2016 hadi 2022. Na sasa tuangazie tunaungana basi hapa moja kwa moja na Moses Kulaba ambaye yeye ni mtafiti na mkurugenzi wa kituo cha uongozi na sera za uchumi akiwa kule Nairobi, Kenya. Karibu sana Kulaba, na pengine tukianza kwa kuangazia kama watafiti mnapoona nchi inaingia kwenye matukio namna hii mara kwa mara, hiyo inakuwa inaleta picha ama ishara ya namna gani?
Asante sana ndugu mtazamaji.
Natumaini kwamba wenzangu wote huko Tanzania mnasikia mbashara. Ni kweli kama ulivyosema ni kwamba ni kwa bahati mbaya, na kweli kama ulivyosema ni kwamba tukitazama kitu kama hiki kinaleta taswira ambayo ni mbaya sana kwa nchi yoyote ile. Na mimi niweza kusema moja kwa moja kwamba kwa kweli mtu yote ambaye amefanya hiki kitendo kwa nia yote ile ni kwamba haitakii nchi mema na wala haitakii Tanzania mema na wala haitakii sekta ya uchumi wa Tanzania mema. Kwa maana ya kwamba kwa taswira ya kidiplomasia ya uchumi tunasema kwamba vitendo kama hivi ndio vitu ambavyo vinaitwa kama risk, na kwa wawekezaji na kwa wafanyabiashara wote wanavitazama kwa jicho ya karibu sana.
Na sasa inaelezwa kwamba matukio haya yanapokuwa yanatokea mara kwa mara yanashusha uchumi wa nchi. Pengine mna mfano wa nchi ambazo zimekumbana na hizi heka heka na mambo yakaharibika katika sekta ya uchumi?
Ni kweli kabisa mtangazaji, ni kwamba mambo kama haya yana mahusiano moja kwa moja na uchumi. Na kwa takwimu kama ulivyotaja hapo na kwa sisi ambazo tumefanya ni kwamba kwenye nchi nyingine yanaweza kabisa yakasababisha uchumi kudorora kwa 1% hadi 5%. Hiyo imetokea kwa mfano kama hapa Kenya kwa miaka ya huko nyuma, miaka ya 90 ambayo tulikuwa na vitendo kama hivi, lakini pia kwenye nchi nyingine kama Spain na Greece na hata huko Amerika ya Kusini ambapo vitendo kama hivi vilikithiri, ni kwamba uchumi uliathirika kwa asilimia kama 40, 39 mpaka 40. Kwa hivyo vina mahusiano moja kwa moja na uchumi na uwekezaji kwenye nchi.
Ukiondoa kwenye masuala ya uwekezaji, katika nyanja zipi ama sekta zipi uchumi huo unaathirika zaidi kunapokuwa na mfululizo wa matukio haya?
Sekta nyingi huwa zinaathirika, lakini sekta ambayo inaathirika zaidi sana ni sekta kama hasa ya utalii, tuseme service sector, hasa utalii, kwa sababu utalii una tabia moja, ni kwamba uko risk averse, kwa maana kwamba watalii wanaangalia sana sana sana, wanachunguza sana sana watu wanapotaka kwenda kusafiri kwenda, na wanaangalia vitendo vya usalama wa binadamu au human security. Hata wawekezaji pia wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba sekta kama utalii ambayo kwa sasa hivi ndio inashikilia sana uchumi wa Tanzania inaweza ikaathirika sana sana sana, kwa sababu kumbukeni kwamba hizi nchi nyingine huwa mara nyingi huwa zinatoa kitu kama hivi kitokea, kuna kitu kinachoitwa news flash, huwa zinatokea zinaendelea. Na nchi kama Marekani, China, Umoja wa Ulaya huwa wanakusanya takwimu kila mara kwa mara na wanatengeneza ripoti na wanatoa kitu kinachoitwa travel advisories. Kwa hiyo travel advisories zile zinatokana na ripoti za vitendo kama hivi. Sasa watalii na hata wawekezaji wanavizingatia sana ili kuamua wapi wanapokwenda. Sasa kwa nchi kama Tanzania ambayo kwa asilimia kubwa sana kwa miaka michache hiyo iliyopita imekuwa inategemea sana utalii kama kivutio na moja kwa moja na chanzo cha kipato, ina madhara makubwa sana.
Basi tunakushukuru sana kwa kutufahamisha hayo.